Ukiangalia timu zote mbili, Yanga kama kawaida waliingia na muundo wao wa 4-2-3-1. Wakati huo Dodoma Jiji kwenye makaratasi ulikuwa unaona wanacheza kwenye muundo wa 4-4-2, kwa tafsiri ya wao walikuwa wanacheza 4-4-2. Na Dodoma Jiji walikuwa wapi bora? Dodoma Jiji walikuwa bora kipindi ambacho tunasema wako out of possession of the ball, walikuwa wanaonekana wako beta sana, walikuwa wanazuia vizuri sana kwenye muundo wao wa 4-2-2. Na ukitazama kwenye muundo huo, wakati Yanga wanaanza kutengeneza mashambulizi, kufanya build up, tulikuwa tunaona wanakaa katika muundo wa 2-2-3-3, kwa tafsiri ya kwamba masenta back wawili wa Young Africans, Dickson Job pamoja na Gift Fred ndo walikuwa wanaanza kwenye build up wakishirikiana na goalkeeper wao Msheli, lakini mbele yao ya masenta back wawili alikuwepo Aucho pamoja na Jonas Mkude. Lakini laini ya tatu ya wachezaji watatu, kulia alikuwepo Yao Yao, kushoto alikuwepo Joyce Lomalisa na katikati yao alikuwepo Pacome. Mbele alikuwepo Guede, Musonda pamoja na Max. Sasa tunaweza tukasema ilikuwa ni vita ya 4-2-3-3 attacking na 4-4-2 defending. Na Dodoma Jiji wakati Young Africans wanaanzisha mpira, tulikuwa tunamuona Anwar Jabil pamoja na Matelema wakiwa wachezaji wa mwanzo kabisa kwenye msingi wa pressing ya Dodoma Jiji. Lakini ukiachana na hawa wachezaji, tunaweza tukasema msingi mkubwa kabisa wa Dodoma Jiji ulikuwa ni kwenye watu nane ambao walikuwa nyuma mpira wakati Young Africans wanafanya build up, 11 men behind the ball. Na kwenye hao watu nane tunaweza kusema walikuwa wanatengeneza shape ya 4 jumlisha 4. Kwa tafsiri, mstari wa kiungo ulikuwa na watu wanne, kulikuwa na mstari mwingine wa mabeki wanne ambao ukiwachukua mabeki wanne na hawa viungo wanne wanakuwa jumla ni wachezaji nane. Na ndo hapa ambapo Dodoma Jiji kwa kiasi kikubwa walihakikisha wanafanya vitu vifuatavyo. Kwanza, hawapotei kwenye hiyo shepu yao ya watu nane nyuma ya mpira, lakini walihakikisha muda mwingi mpira ukiwa hauko kwao wanakimbia sana kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanawatengenezea gasi ya Young Africans wakiwa na mpira mguuni, lakini kuhakikisha namna gani ambavyo wanaweza wakazi close space kwenye mid block pamoja na low block. Kwa hiyo Dodoma Jiji walifanya vitu vingi, lakini pia kwenye muundo wao huo tulipata ubora mkubwa kutoka kwa goalkeeper wao Mohamed Hussein, jinsi ambavyo alikuwa anafanya saves nyingi sana baada ya Young Africans kuweza kuivunja pressing ya Dodoma au kuvunja muundo wa Dodoma Jiji wa kuzuia kwenye 4-4-2 wakati Young Africans wanaanzisha mashambulizi. Huo muundo wa Dodoma Jiji kuna wachezaji walikuwa na kiwango bora ukiachana na goalkeeper wao, lakini Rajabu Mgalula jinsi ambavyo alikuwa anacheza kama kiungo mzuiaji mbele ya mabeki wanne alicheza vizuri sana. Alikuwa anaenda anampress Aucho vizuri sana. Kuna muda alikuwa anampress Max vizuri sana. Kuna muda alikuwa anaenda kumpress sana Pacome, na ni mmoja wa wachezaji ambao ufanyaji wake wa kazi kwenye kiwanja leo, yaani ile work rate yake ilikuwa kubwa sana kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo dakika 45 za kwanza Dodoma Jiji walifanikiwa kwenye sistimu yao ya uchezaji, hasa hasa kutengeneza laini mbili ambazo muda mwingi ndo zilikuwa zinafanya shughuli ya kuzuia pasipokuwa na mpira. Cha pili, baada ya Miguel Gamondi kocha wa Yanga kugundua kwamba alikuwa anahitaji kuweza kufunga goli, ilibidi afanye mabadiliko ya kimsingi sana. Alimpa nafasi Mudathiri Yahaya, alimpa nafasi Kibabage, alimpa pia nafasi Clement Mzize. Na hawa watu watatu walienda kuongeza nini kwenye timu?
Mosi ni Mudathiri ambaye kwa kiasi kikubwa yeye ndo alienda kubadilisha mchezo, kwa sababu kwanza baada ya yeye kuingia muda mwingi alikuwa anajitahidi kuhakikisha kwamba presence yake inakuwepo kwenye maboksi mawili ya muhimu, boksi la katikati mwa uwanja na boksi la mbele ambalo ni eneo la ushambuliaji la Yanga. Na Mudathiri licha ya kwamba alikuwa anapiga pasi, kwenye eneo la kiungo na kuidrive team kwenye hilo eneo la kiungo, lakini alikuwa anajitahidi kucheza between hizi line mbili za Dodoma Jiji, laini ya kwanza ambayo ni safu ya ulinzi na laini ya pili ambayo ni safu ya kiungo. Kwa hiyo yeye alikuwa anajitahidi kucheza pale, lakini wakati Yanga wamepeleka mpira pembeni kushoto na kulia, yeye alikuwa anatumika kama mtu wa tatu ambaye anakimbia kwenda kuattack space au kwenda kuattack mpira. Baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji kuisha, kila mtu amekuwa na mtazamo tofauti tofauti kuhusu performance ya mshambuliaji wa Young Africans Joseph Guede, na mimi binafsi naweza nikaa na opinion yangu, lakini opinion yangu haitokuwa ya kihisia zaidi zaidi, itakuwa ni opinion ya kisayansi, opinion ya kimantiki. Na tukiangalia kwa ujumla dakika 90 zote ambazo Joseph Guede amezicheza leo kwenye mchezo, kuna sehemu naona kadiri ambavyo muda unazidi kwenda kutoka kwenye mechi ya Kagera Sugar kuja kwenye mechi ya leo na Dodoma Jiji, performance yake inaonekana inasogea taratibu taratibu. Kuna uelekeo chanya sana na uonyesha. Na ieleweke, siku zote kazi mama ya mshambuliaji ni kufunga magoli, lakini kuna kazi nyingine mahususi za kimsingi ambazo mshambuliaji anakuwa anazifanya hasa hasa anapokuwa anacheza kwenye eneo la mwisho la timu yake, kwenye system ya timu yake. Na ukiangalia Yanga leo alikuwa anacheza kwenye muundo wa 4-2-3-1 na Guede alikuwa anasimama kama mshambuliaji kinara au mshambuliaji wa mwisho, na of course amefanya vitu vingi chanya. Tukiangalia kwenye vitu vingi chanya ambazo amevifanya, kwanza uwezo wake wa kuweza kutafsiri aina ya mipira ambayo inatoka pembeni mwa uwanja kushoto ambako alikuwa anacheza Lomalisa, lakini kulia ambapo alikuwa anacheza Yao Yao. Uwezo wake wa kwenda juu kwa kucheza kwenye aerial spaces kwa tafsiri ya kupiga vichwa, tuliona kuna attempts mbili, moja ile alifanya ambayo goalkeeper Dodoma Jiji Mohamed Hussein aliweza kuifanya save, na mwisho wa siku Guede hakushindwa kufunga, na ilikuwa ni ile ni on target. Kwa hiyo tunaweza tukasema Guede ni mzuri sio tu kusoma movement za mpira pembeni mwa uwanja, lakini ana uwezo pia wa kucheza mipira ya juu ya vichwa. Na kingine ambacho ni kizuri kwake, ingawa bado hajazoea sana kwenye timu, lakini bado leo kuna muda alikuwa anajitahidi kusoma movement za Pacome, movement za Max kutoka katikati mwa uwanja, lakini pia Aucho, ingawa hazikuwa kwa asilimia 100, lakini bado ulikuwa unaona na uwezo huo, sio tu uwezo wa kusoma movement, lakini uwezo wa kusoma mpira kutoka kwa hao wachezaji ambao nimewataja. Lakini kingine chanya ambacho Joseph Guede alikifanya ni uwezo wake wa kulink na mstari wa kiungo. Kuna muda tulikuwa tunamuona na load deep na kuweza kufanya link up play yeye na viungo wa Yanga ambao walikuwa ni Maxi, Aucho, Pacome pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Lakini pia uwezo wake wa kuhold mpira kwenye mstari wa ushambuliaji na kusubiri Mchezaji kutoka pembeni mwa uwanja au katikati mwa uwanja, alikuwa na sifa hiyo. Lakini ukiachana na vitu chanya alivyofanya, bado Guede kwenye mchezo wa leo, kwenye upande mwingine wa shilingi, alikuwa na changamoto zifuatazo. Changamoto moja ilikuwa ni kwenye uwezo wake, tukiangalia sasa kwenye technical ability, uwezo wake wa kushuti, kuwa na vision nzuri ya kushuti mbele ya uso wa goli, kwa maana ya kupiga mipira ambayo ni on target, alikuwa anaonekana na hilo tatizo. Lakini bado alikuwa na tatizo la fitness, bado sio mchezaji ambaye ana fitness ya asilimia 100%. Lakini bado pia ana changamoto kubwa ya kuadapti mazingira kwa haraka kwa jinsi ambavyo alicheza kwenye mchezo wa leo.